Ulivyoanzia ndivyo ulivyolelewa. Huyo Rahmani humjui, anayekwambia mwenyewe humjui ubaya wake, lakini roho yako tu imeshaweka kitu kwamba huyu haniambii uongo, anachoniambia cha sawa, nitamfuata huyu mpaka siku yangu ya kufa. Mfate mpaka siku ya kufa, halafu usubiri hiyo siku ya matokeo, ambayo siku hiyo kama umekosea, nafasi ya kufanya masawazisho haipo tena. Kama utataka uombe radhi, fursa ya kuomba msamaha imeshamaliza muda wake. Ni hapa duniani ndo unapotakiwa wewe ufanye lolote lililo ndani ya uwezo wako, uondoke hapa umefanikiwa. Utawezaje? Habari kubwa. Arrahmanu, kama vile tulivyosoma tulivyoanza mwanzo kwenye Suratul Fatiha, na kama ilivyo aya ya mwanzo aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kahimizwa kusoma, lakini palitanguliwa na bismillahi, bismi rabbika, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Kwa hiyo tunapata neno bismillahi rahmani rahim kabla ya kila kitu. Bismillahi, tunaanza kwa jina la Allah. Lugha ziko nyingi, kila mtu anamwita vyake kwa lugha yake, kwa mazoea yake, lakini tunamaanisha ndo huyo Rahmani, Mola aliyeumba, mmiliki, msimamizi na muendeshaji wa mambo ya ulimwengu huu, ndo kajiita hivyo, mwingi wa rehema. Ana